Nachukua fursa hii kuzungumza na wewe unayenisikiliza, lakini pia wewe ambaye unanitizama. Hii leo mwanamume, nimekuandalia kitu ambacho huenda ikawa unakijua lakini haukifanyii kazi. Siku ya leo nataka nizungumzie na wewe mwanamume. Nataka ufanye hivi nitakavyozungumzia kuhusu kukaza na jinsi ya kukaza misuli ya uume wako. Ili misuli ya uume wako ikazike, iwe imara, huna budi kufanya haya ambayo nitakwenda kuyazungumzia. Inawezekana misuli ya uume wako imelegea kutokana na baadhi ya wanaume ambao wanapiga punyeto, kutokana na umri, kutokana na hormone, kutokana na stress na kadhalika. Kwa hivyo hivi ndivyo unavyoweza kuimarisha misuli ya uume wako. Jambo la kwanza kabisa ambalo unahitajika kufanya jamani, unafaa kushiriki tendo mara kwa mara. Usichokijua ni kwamba kadri unavyoshiriki tendo mara kwa mara ndivyo misuli ya uume wako inavyokuwa imara. If you didn't know, now you know. Fanya mazoezi ya Kegel exercise. Unajua mwanamume anadhani ama anahisi kwamba Kegel exercise ni zoezi ambalo linafanywa na mtoto wa kike peke yake ili misuli ya uke wake ibanike. Lakini wewe kama mwanamume unahitaji kufanya mazoezi ya Kegel exercise. Ufanye mazoezi haya kila siku na wallahi utaona uume wako utakavyokuwa imara. Fanya unajua ile style ya kuweka miguu unaisimamia lakini mikono yako iko nyuma. Sijui kama naweza kukuonyesha hapa sasa hivi, producer unasemaje nionyeshe? Lakini kuna vile ambavyo miguu na mikono ndio unatoa support. Alafu kiuno unafanya kama kukipeleka chini alafu unarejesha juu. Kiuno unakipeleka chini alafu unakiregesha juu. Ni zoezi zuri kabisa la kuimarisha misuli ya uume wako. Nikipata muda next time itakuwa na kuonyesha zoezi hilo linafanywa namna gani. Lakini kwa sasa nimekupatia taswira na zoezi hilo litakusaidia sana katika kuimarisha misuli ya uume wako. Lakini kiwango cha testosterone unahakikisha kiko okay. Testosterone ndiyo hormone ambayo wewe kama mwanamume hufai kukosa. Sawa? Yaani hakikisha yote kwenye mwili kosa, lakini homoni yako ya testosterone haifai kupungua. Na ndio maana unatakiwa ufanye check up mara kwa mara. Sawa? Testosterone ni homoni ambayo inatokana kwa mwanamume, lakini pia estrogen ndio homoni ambayo inapatikana kwa mwanamke. Alafu kitu chengine mwanamume jamani, punguza heka heka, punguza stress, epuka mambo ambayo yatakupatia pressure. Wewe unatakiwa ujue kwamba umeumbwa, kuna na Mungu ambaye ndio amekupatia mitihani. Unless iwe hauna imani kwamba kila jambo unataka wewe upate suluhisho, kila jambo unataka wewe ulifanikishe. Mambo mengine umeweza kufanya jambo, fanya. Halikuwezekana, achana nalo, haliko katika uwezo wako. Muachie Mungu. Ilo unaloliweza lifanye, usiloliweza achana nalo. Kiufupi yani, punguza heka heka. Hakikisha kwamba unapunguza msongo wa mawazo. Otherwise, ukiwa na msongo wa mawazo, trust you me, kummiliki mwanamke mumeingia faragha, alafu una msongo wa mawazo kilo 150, hautoweza hata uume kusimama, unaweza kushindwa kusimama kwa sababu akili yako haiko pale, mwili wako hauko sawa, haujajitayarisha na vitu fulani kama hivyo. Kwa hivyo ili kusaidia misuli ya uume wako, hakikisha fikra zako zimetulia, Fahamu zako ziko sawa, akili yako imetulia. Sawa, eh? Lakini hakikisha pia unakula vyakula kama nyama, unajua ma watermelon, ukipata karanga, njugu, mbegu za maboga, masamaki, unaelewa kuna lile jibusta ambalo tunalitengenezaga hapa ndani ya Unyagoni. Ukipata kama lile, hakikisha unalitumia japo mara mbili kwa wiki, na utakuja kuniambia majibu utakayoyaona. Ukipata dafu, ukipata nazi, ukipata ndizi, ukipata korosho, asali, maziwa, karafuu, tangawizi, tia zote kwenye blender, alafu unywe smoothie yako. Inasaidia sana. Ndizi ukiipata tafuna. Sawa, eh? Samaki hakikisha iko kwenye mlo wako japo mara moja moja, sio mbaya. Lakini kitu ambacho unahitajika kutofanya ama kuachana nacho, msikilizaji pamoja na mtazamaji, jamani, acha kupiga punyeto. Unalegeza misuli ya uume wako, kwa sababu punyeto kama punyeto ama masturbation, hiki ni kitu ambacho unakifanya kwa haraka haraka kwa sababu hutaki kuja kupatwa, kwa sababu ni kitu cha aibu. Kwa hivyo the moment unafanya, unajichua ama unapiga punyeto kwa haraka haraka, unalegeza misuli ya uume wako. Na ukiwa teja wa punyeto, yani ukiathirika na punyeto, wewe utakuwa katika hatari ya kuwa na premature ejaculation. Yaani una mwanamke ndani ya nyumba, lakini hamjafika hata dakika moja tayari wazungu umeshawamwaga. Kwa sababu gani? Misuli ya uume wako haijakazana, haiwezi kuhimili. Kwa hivyo jambo la kwanza, la pili, mishusho inajitokea tu bila sampuli. Kwa hivyo acha kupiga punyeto. Lakini pia unafaa kupunguza ma ice cream haya, masoda soda, mambo ya makeki, any sugary thing achana nayo. Machipsi, yani unajua hivyo ni vyakula ambavyo vina a lot of excess cholesterol. Unajua saa zingine mwanamume Mwenyezi Mungu kakujalia na maumbile alhamdulillah, lakini kwa sababu wewe unakula vyakula kama hivi, ukipata ice cream unabugia, ukipata keki unabugia, wewe ndio mraibu wa soda wa kwanza. Ukipata masoseji, ukipata ma chips yale, ukipata ma indomie zile, unazibugia haraka haraka. Sasa unakuwa mnene, kisha unakuwa mnene kupitiliza. Alafu ukiangalia wewe ni mwenyewe ni mvivu, hutaki kufanya mazoezi. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe kachukua muda wake akasema, jamani, mimi huyu mwanamume nimempatia maumbile makubwa, lakini sasa wewe umekuja huku umelemaa, haufanyi mazoezi, ice cream ni yako, soda ni yako, keki ni yako, machipsi ni yako, masoseji ni yako, unanonea, unajinonea, unajinonea mpaka sehemu zingine zinarudi ndani. Alafu unamlalamikia Mwenyezi Mungu, oh, Mwenyezi Mungu, katika wanaume mbona mimi umenipa kibamia? Hapana, fanya mazoezi. Ukifanya mazoezi mwili utarudi sawa, sehemu zingine zitajiachia ziwe kama zilivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu. Lakini chengine pia unafaa kupunguza tabia ya kunywa vileo jamani. Kuna wengine wanatumia uraibu wa vilewesho excess, yani pesa zako mwenyewe zikudhuru. Na ndio maana mimi nasemaje, sikukatazi kutumia uraibu, ni wako, lakini usikubali siku zote uraibu ukutawale. Sawa, eh? Hata kama wewe unakula mogokaa, angalia wanaopanda mogokaa wanakula kama unavyokula wewe. Watengenezaji wa vileo wanakunywa kama unavyokunywa wewe. Wavutaji sigara, sawa, ni uraibu wako, lakini too much of something is poisonous. Sawa, eh? Wazungu walishasema. Kitu chengine nimerejelea tena, kando na kufanya mazoezi ya Kegel exercise, lakini ufanye mazoezi ya cardio. Sawa, eh? Hit the gym ama fanya tu mazoezi ya kutembea, ruka ruka kamba zile, unaelewa?
Mambo ambayo yatakufanya usweat, lakini pia sehemu zingine zipate nguvu. Unajua ukinona kupitiliza kwa mwanamume unalegea sana. Sehemu zingine zinalegea pasi na wewe mwenyewe kujua. Sawa, eh? Na zinalegea wakati ambapo unahitajika na mwanamke. Sasa utakuwa mwanamume wa kupiga kimoja alafu unalala chali. Unakoroma kama fungwe. Mwenzako hajaridhika, wewe ndio hujiwezi tena. Kwa hivyo hakikisha mwanamume unapiga zoezi sana. The moment unapiga zoezi, trust you me, hata zoezi la faraghani mukiwa bedini kwenye 6 kwa 6 pale, zoezi litakuwa zuri na utamtosheleza mwanamke sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Kwa hivyo zoezi ni muhimu sana. Sawa, eh? Ni hayo tu kwa sasa.